Hakuna kama chifu.
Tulia MWIJAKU sasa. Mbona unataka ulipokoja wakati unataka nikutunze?
Wewe ndio afu wewe umetoa punguzo wewe.
Mbona unataka nani wakati mimi nataka nini?
Mungu akupe.
Tulia.
Hauna haja kuhesabu ndugu yangu. Wewe tajiri uhesabu, tajiri anahesabu vipi? Tajiri anahesabu vipi? Anaitwa Chief Goodlive. Tunakwenda kugawa chakula sasa kwa watoto. Huyu hapa mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha mema. Wanahesabu ni maskini.
Ashaokota tayari.
Twende tukagawe chakula. Twende tukagawe. Ndio. Kwani nimekupa mkono chief?
Oya, au God love. Sikia.
Nakwenda kugawa chakula.
Sikia.
Unataka kuniongeza? Au usifanye hivyo bwana.
Nataka nikuagize.
Ah, chief usifanye hivyo. Unataka kuniongeza?
Nikuagize.
Ndio.
Nikuagize sehemu.
Sawa.
Ufikishe taarifa zangu.
Sawa.
Au unasemaje?
Niagize.
Nikuagize.
Niagize. Niagize nipeleke uje.
Umeshafanya Kwa nikuagize, nikupe lambi langu.
Nikitoka naenda msibani napita. Niagize. Nipe rambirambi nipeleke msibani.
Lambi langu unampelekea nani?
Na kwanza pale naandika kwenye daftari alafu namtafuta ndugu wa marehemu yule anayehusika pale. Naingia ndani kutafuta ndugu wa marehemu anayehusika pale. Nikabidhi pole, hii pole imetoka kwa Chief Goodlive. Nipe hapo. Wewe lete kijana njoo.
Huyo nani masturi yuko?
Ndio huyo hapo anakuja.
Wewe unaenda wapi wewe?
Isco njoo.
Wewe uliaria sadaka yenye kuendelea ni ipi?
Anakuja chapa.
Unasikia mtu kajenga msikiti, mtu amesimamia miti kupanda, mtu amefanya kitu ambacho kitaendelea. Mfano kitu anachokifanya leo Chief, nakuomba ndugu yangu, mfano huyu hapa Chief Goodlive ni kijana mwenzetu, Mungu amembariki, Mungu amempa nafasi na kipato, akasema nisile peke yangu, nile na nyinyi. Anachofanya hapa anawatengeneza nyinyi kuwa watoto ambao ile ya kwanza tulisema idha mata ibn adam mkatola amalu itoka mita thalatha, ambapo kile cha tatu huyu ndio anawaleeni. Manake mkikua mkija kufanya mambo mema naye atachuma. Uongo shafu? Anachuma, manake amepitisha mkono wake wa malezi kwenu. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zanguni, watoto mtakapokaa mumuombee dua Chief Goodlive. Mimi ni rafiki yangu, anapitia watu wanamnyoshea vidole, watu wanamsema. Hakuna mtu mwenye kufanya jambo jema asiache kuzungumzwa, anazungumzwa. Lakini mimi kila siku nampigia simu, naambia Chifu, Mungu amekubariki, Mungu amekupa nafasi, usisikilize watu wa pembeni, washike mkono wanaohitaji. Mimi kanishika mkono, mimi kanishika mkono na ujanja wangu wa mjini ananishika mkono. Si, niko China, nimetoa leo asubuhi, niko China, nampigia simu, familia yangu imekwama, naomba milioni 2, kanitumia. Uongo kweli? Nilimwomba, niko China, nimwambia familia yangu imekwama, moja nipe milioni 2, kanitumia. Wallahi unachokifanya kitu kizuri. Mimi ninachoomba shekhe, ustazi, madam hapa, kikubwa watoto tumuombee dua Chief Goodlive. Mimi nakuombea dua, unachokifanya ni kazi ya Mungu. Alikuwa anataka binadamu wapendane, Mungu anataka watu wapendane, maana unafanya kazi ya Mungu. Watu sisi Waislamu tunasema tuna neno moja tunasema al-Islam ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Alafu tunasema nyingine, Mtume Muhammad alikuja tena, nataka niwape kisa mbele ya chief. Wakati Mtume Muhammad amekaa na maswahaba zake, wamekaa wamepumzika, wanakula, watoto walikuwa wanacheza mpira, kisha mtoto mmoja akapiga mpira kaja kwa Mtume pale alipokaa, ukagonga pale. Mtume Muhammad akasema atakayekuja kupata huu mpira ni mtoto wa haramu. Akaja mtoto mmoja wapo wa maswahaba alokaa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kaenda nyumbani kwake, akamwambia mke wangu, niambie ukweli, kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Nisikizeni vizuri mnielewe. Kwa nini Mtume ameniambia mtoto wangu ni mtoto wa haramu? Akachukia, akaambia pana, mimi sijui, lakini sijazini nje mtoto wa kwako. Baadaye akamfuata Mtume Muhammad akaambia, nilikuwa najua mtakuja, yakidi nilikuwa nakwambia pale, wakati siku moja Mungu amekubariki riziki, ulipoenda kununua kitu dukani ulimlalia yule muuzaji ukapata nguvu, ulivyomlalia ukanunua chakula mkaenda kula, ukapata nguvu ukamwingilia mkeo, lakini yule dukani ulimwacha na kinyongo. Mtafute mpe riziki yake. Sasa natoa mfano kwa huyu hapa, angeweza kukaa na pesa zake akafanya zako mambo yake ya dunia, baadaye pesa zikawa mtihani kwake, lakini anatoa pesa zake kwenye jambo jema kama hili. Semeni amini, Mwenyezi Mungu akubali. Mwenyezi Mungu amuondoe na chuki, amweke mbali na husda, watu wabaya. Allahumma inni a'udhuka min al'adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii ummi wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tuamana kabisa ndugu yangu, umefanya kitu kizito mpaka mimi nilikuwa saizi nakwenda kutengeneza gari, nimeuiwa, moyo unauma, nikasema lazima nipite.
Inshallah, njoo niokote kidogo hapo. Naokota ndugu yangu huyu hawezi kuniacha hivi. Ngoja niokote kidogo. Chakula tayari. Nakuja kuchukua.